Yetu iko tayari guys, mwiona. Asalamu alaikum guys, tupikeni chai ya maziwa kwa njia nyingine. Unaweka sukari yako, mimi ninaweka half cup sawa ya sukari. Unaacha sukari yako inatokota mpaka ina melt, inakuwa kama mraba, alafu tuendelee na process. Sawa guys, hii ni njia nyingine ya kupika chai pia. Tamu sana chai yake, amazing. Unaikoroga sukari mpaka inayayuka haswa, inakuwa kama vile kama kuungua hivi, inakuwa brown yani. Unaona sukari inakuwa hivi, inayayuka yote. Unahakikisha sukari yako yote inayayuka, inakuwa kama mraba. Ona sukari. Haya, unatia cinnamon, iliki, tangawizi na black pepper. Hapo unatia maji, unatia maji kile kiwango unachotaka. Unatia majani. Unaacha sasa majani yatokote vizuri, alafu ndio utie maziwa. Sawa guys, umeona ishachemka viungo vyako, unatia maziwa. Tunatia pakti moja na nusu. Chai yangu natia cinnamon, tangawizi, iliki na pilipili manga na karafuu kidogo. Sawa guys, sije mkauliza oh, unatia nini na nini. Haya, spices zangu ni hiyo na sukari tu peke yake. Sasa tunaiacha itokote. Haya, tumeona vile chai imeshika majani vizuri kwa sababu ya ile sukari. Guys, hii chai ina harufu moja amazing sana. Wow. Ina harufu moja tamu sana guys. Jaribuni kupika chai kama hii yangu. Mwaiona vile iko? Mashallah. Chai ni upishi jamanini. Jifunzeni kupika chai. Mwache viungo vitokote, majani yatokote vizuri, yashike vizuri, utaenjoy chai yako. Unaona guys? Haya guys, chai yangu mwaiona hii hapa iko tayari. Tamu sana. Guys, ukiwa pika hii chai, hakikisha sukari yako isiungue. Yangu iliungua kidogo, wasikia, kwa sababu vile nilikuwa Kuna mtu alikuja akanibabaisha hapa kidogo. But yako ikishakuwa ile brown brown, ishayayuka ile brown, sasa ndo unatia viungo vako, unatia na maji na majani, unaacha inachemka, alafu ndo unatia maziwa. Sawa guys, mwaiona chai yangu hii.